Katika mtanange huu wa JRS Cup kwa ajili ya kwenda kushuhudia bonge la fainali Feba Espoir dhidi ya Asco,
Jamani, niingize timu.
mto wenye kutoa maji ya kijani kabisa. Kwa siku ya leo tunashuhudia ni bonge la fainali ya kibabe ambapo timu ya Feba Espoir ndio wana kila sababu ya kusema kwamba wana asilimia 93 za kutoa taji hili la JRS na zile zingine 30 ni za Asco kama jinsi wadadisi walivyokwisha kudadisi hapo.
Kwa mara nyingine tena tunawaleta
Na bila kusahau katika lango la timu ya Feba Espoir bado hawajaruhusu bao hata moja katika nyavu zao katika zile dakika 90, lakini timu ya Asco wamekwisha ruhusu mabao mawili, ambapo bao la kwanza waliruhusu kabla ya mchezo wao dhidi ya Abe Simba na bao la pili wakaruhusu walipokuwa wakipambana vikali mno na timu ya Baraka Mosa.
kati ya maana kama
Lakini lango la Feba Espoir bado lipo salama, hakuna ambaye amekwisha shuhudia lango la Feba Espoir. Wapo vizuri sasa hivi, ni Feba wamekuja katika raundi hii kama wamepania hivi kutoa taji hili la JRS Cup.
upande wa mchezo
Hapa nilipo siwezi nikabaduka. Na kwenye upande wa kocha Rini kwamba kocha wa Feba Espoir aliwahi kupanda ndege mara 7 kwenda kuitumikia timu ya TP Mazembe pamoja na timu zingine DR Congo.
wenye furaha zaidi upande wa timu zote mbili kwa ajili songe
Muamuzi wa siku ya leo anaitwa si mwingine huyu ni Tresor Mputu. Napendelea sana kumuita Pilato wa mchezo wa siku ya leo. Moja kati ya waamuzi wa haki kabisa kamili. Timu zote ziko vizuri na Asku na wao ndio hawa wakileta mashabiki zao au tawi la ushabiki kabisa kwa ajili ya kuja kushuhudia kwamba mpira ni mchezo wa furaha kama jinsi tulivyokwisha kwenda kushuhudia. Ni goalkeeper wa Feba Espoir anaitwa Ashmanula Blackman, bila kusahau nahodha wa timu ya Asku ni Simba huyu. Bonge la mtanange hili hakika mimi mwenyewe nilitamani kwenda kulishuhudia hapa, lakini imekuwa hali sivyo. Mmoja kati ya wachezaji wa kuchungwa pamoja na mchezaji kipenga kimesikika, mpira umeanza. Ni katika kipindi cha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Asku kwenye umiliki wa ball wanayo Piscas, fundi wa kandanda ameweka mpira kwake mzaliwa Ayambala, gonga mpira mzuri kumtafuta Hari, hatari katika lango la Asku, bali yote amepoteza mtu hapa, imekuwa ni kona kick. Feba Espoir ni kama wametaka kupalia mtu hivi, kama anataka kumpakala Asku katika dakika moja tu ya kipindi cha kwanza. Kivumbi na jasho kinakaza kushuhudika katika uwanja wa Diwani.
Bila shaka muda wote mtangazaji wa Mauzo TV Classic, unaweza ukaniita Braziliano JRS Cup. Kona ya kwanza mchezo kabisa kwenye upande wa Febe Espoir.
Kona mapema tu ya kwanza ya mchezo, wanaanza Sadoki Suleiman yuko Delfini mgongoni
Ni Yombana kwenda kucheza kona, ameujaza mpira kwa ndani ukiwa juu kwa juu, umejibiwa kwa kichwa na mzaliwa, imegonga tena, imefika tena kwa Yomba. Tafsiri yake kwamba mpira umekwenda nje na ameamua kumtafuta Isaac.
kuzingatia, lakini pia sheria zifuatilie kama ilivyo.
Isaac amegonga mpira mzuri kumtafuta nani? Bila shaka atakuwa ni Dube. Dube amegonga mpira mzuri hapa kumtafuta Espoir.
Ya Mungu
Espoir amecheza ndivyo sivyo, tafsiri ya mwamuzi kwamba umetendewa madhambi.
Mkadiri wa Lumuti na itakuwa ni
Mpira bado ni faida ya Asco.
kuelekea upande wa timu ya Red.
Nyuma ya mpira Dube amecheza mpira mkubwa hapa pembeni kumtafuta mchezaji nambari 17, moja kati ya wachezaji wa kuchungwa kabisa. Yuko na mali, amegonga mpira kumtafuta nani? Kumtafuta namba 7, lakini mpira umekuwa ni mali ya Febe Espoir. Mzaliwa ambaye ametendewa madhambi hapa na kijana nambari 6 Sam amekwisha kutenda madhambi kwake mzaliwa.
Dogo tayari na lake dogo
Van Dijk nyuma ya mpira anacheza mpira mkubwa hapa kumtafuta nani? Alipiga mpira kwamba 15 50 kwa 50, Yombana nambari 18 kutoka Asco aliutoa mpira, ameona isiwe kesi na tabu, mpira uko nje, ni faida ya Febe Espoir.
kurusha Alima Sungura Kasema
Kasim amerusha mpira mzuri hapa kumtafuta Van Dijk, ameujaza hapo kwenye 18 za Asco kumtafuta Ari ndani la sivyo kwa mzaliwa ya Barani, kama amekwenda kucheza na shilingi kwenye tundu la choo.
anajaribu
Mama mzazi, moja kati ya nafasi nzuri ambapo alitakiwa tu kupata utulivu, na kama sasa amekuwa kuandikisha bao lake la kwanza katika michuano ya final. Febe mmiliki wa ball ameweka mpira mzuri hapa pembeni, umefika tena kwake Babylon Tumba na ball shot imekuwa ni bigiji kwa golikipa Jafar. Mpira bado ni mali ya Asco, amecheza mpira mzuri sana hapa mkubwa, umejibiwa kwake Yaya Toure, umefika tena kwake Dube, amecheza kwake Kasim. Kasim amegonga mpira mzuri hapa pembeni, umekataliwa. Nambari 14 amegonga mpira kumtafuta nambari 17, hatari sana hapa katika lango la Feba, wamejaza kwenye 18. Msenego waziri wa kuwaziri tena ameokoa shoti, ni kama alikwenda kusaidia timu ya Feba Espoir ulinzi, nambari 3 mgongoni kutoka Kasimu Beti Kisiki amegonga mpira, umepiga pasi yenye kuwa na kupaka maziwa, lakini mpira ulitembea kama ndege isiyokuwa na rubani inapotoka kwa juu kuelekea chini.
kile lakini mashabiki wengi wa soka
Mpira Jean Far ameanzisha mpira pembeni hapa kwake Simba. Simba ameweka mpira mkubwa hapa kumtafuta nambari 17 akipambana na Kasim, amemzidi ujanja. Mpira ukiwa juu kwa juu umejibiwa kwa kichwa. Msenego na ball amegonga mpira hapa kumtafuta Yaya Toure, mpira ni mali ya Asco. Amegonga mpira tena kwake Dube. Dube amegonga mpira kwa nambari 17 lakini amecheza ndivyo sivyo. Yomba tayari alikuwa amekwisha kuwa katika eneo la kuotea. Mpira upo kwa Asco goalkeeper, ameweka mali kwake Simba. Nahodha Simba anaangalia wapi pa kupeleka mali, ameweka mpira mkubwa hapa 15 50 kwa 50. Van Dijk amejibu kwa kichwa, amefika tena kwake nambari 14 kuacha namba 3, ameweka mpira juu kwa juu, umekwisha kujibiwa kwa kichwa nambari 3 mgongoni, tena amemwaga maji, umefika tena kwake Matie, mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanya mambo mazuri sana hapo.
anaitikia vizuri
Time ni kwamba nitakuja nikupe rekodi nzuri sana dhidi ya Febe Espoir.
kundi wa
Amebabatiza mtu wa kwanza na kumkumba hivi katika uwanja mchofu mpira. Marcelo Mota ameukataa mpira huo, mpira ni wa kurushwa kuelekea lango la Febe Espoir.
kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Asco Zambia 0 Muunga Jamhuri Zambia tena
Asco kwenye umiliki wa ball wameujaza kulitafuta lango la Febe Espoir. Tafsiri yake Msenego kwa mara nyingine tena ameokoa. Kuna nini hapo? Inaweza ikawa ni kona au la. Kipenga kimesikika kwamba weka mpira hapo ucheze.
Ageuza uwanja kabisa kama chapati, anakubali Senegal, anacheza krosi matata, anakataa Muunga, fundi wa kabumbu huyu, mpira kazi kwelikweli, kazi kwa watu wengine. Atie Mukandila
Ameanzisha mpira Matia kwake Yaya Toure, gonga nipe nikupe Febe Espoir, utazani kama ni Brazil maridadi. Msenego Ameweka mpira mkubwa hapa kumtafuta Yomba, lakini umefika tena kwake Arifu ni wa Bob.
Kijambazi Somali ile
Ametafuta wa kwanza kumtafuna mtu, lakini Isaac amemkataa na ameanzisha safari yake hapo katikati ya uwanja. Umefika tena kwake Espoir Junior, Espoir Junior akibabatiza Tomba na kumdanganya hivi. Imegongwa mpira tena kwake nambari 17 kama anataka kumvisha mtu kanzu hivi. Yaya Toure Abbas amegongwa kwanza, amewekwa kwake Espoir. Espoir amechachafya kwanza, hatari katika lango la Feba Espoir. Yupo chini mtu hapa, lakini mwamuzi amemwambia kwamba simama, mpira uchezwe. Amekwisha kuokoa. Dube na ball amegonga hapa kumtafuta tena Msivu, amegongwa na kujaza kwenye 18.
fundi wa kabumbu
Van Dijk amecheza mpira kwake Piscas, ameweka kwake Babylon. Nipe nikupe Feba Espoir. Babylon ni kwamba amekosa utulivu wa kumiliki mali. Mpira uko pembeni hapa kumtafuta Kasimu.
Mzaliwa, mzaliwa.
Kasimu amekwenda kuweka mpira huo nje, faida ya
ili kuondoka
Kasim, wewe kama hapo wewe.
Asco.
Mzaliwa.
Na mshuhudia Dube anakwenda kurusha mpira huu.
Markazi mzaliwa. Anza mzaliwa.
Dube ameanza kwake nambari 18 James
Mzaliwa, mzaliwa anza.
uwanja pembeni
ameweka mpira Ari, ameweka mpira ndivyo sivyo kwenye 18 za Feba. Asco amekwenda kuandikisha bao la kwanza kabisa katika fainali ya JRS Cup. Nambari 7 mgongoni ndiye aliyefanya mambo yaliyokuwa tofauti. Sijui maumivu hayo unayopata ukiwa wapi, maumivu hayo unayosikia ukiwa sehemu gani, pande zote nne za dunia. Tumaini na kama limekwenda kubaka katika kipindi cha kwanza. Asco kauli yao ni ile ile, chakula chao ni Feba. Katika kipindi cha kwanza kama wanakwenda kuitafuna hivi, ilikuwa si hadhara kama jinsi tulivyokwenda kutaraji, iliwako ndani. Wamekwisha kuanzisha mpira Feba nyuma ya bao moja. Asco wanapeperusha bendera ushindi. Isaac amegonga mpira kwake Mzaliwa, amepambana vikali na Simba. Simba alimzidi ujanja na kumpa kamkono kadogo, mpira tena umewekwa tena hapo, amekomponya Yamba, amekumba wa kwanza wa pili kujaribu kuingia katika 18 za Asco, lakini Asco wameanzisha tena safari yao kwa Jafar, ametendewa madhambi na Yaya Toure.
Timu ya Feba Espoir.
Baba sorry bwana, niko nachoka hapa chini. Simba kwenye umiliki wa bola na zibu timu ya Feba Espoir ameweka mpira mkubwa inaitwa 50 kwa 50 kumtafuta Espoir, lakini Espoir alikuwa amekwisha kuchelewa, imekwenda kugonga kwenye mkono na ni free kick, mpira kuelekea lango la Feba Espoir.
Subiri kuona washangaa tu Feba Espoir
Ni kwamba mpaka sasa hivi bado wachezaji wa Feba Espoir kama hawajaamini kwa hicho ambacho kilikwenda kutokea, kama kinaweza kikatokea katika dakika hizi za kwanza kabisa.
kwa hakukubali kwenye
Muamuzi amehesabu hatua kadha na kurudi nyuma na kuambia kwamba tunatakiwa tusimamie hapa.
Kasim, Kasim, Kasim.
Subiri kuona kwa Costa
Free kick, amecheza mpira mkubwa hapa pembeni kumtafuta nani, amejibiwa kwa kichwa. Kosa kosa zimekuwa nyingi sana hapa, amecheza ndivyo sivyo kama kusaidia timu ya Feba Espoir ulinzi nambari 17, lakini hakutendea mpira huo haki.
Kubwa la choo tuna tena nyavu, lakini mipango sio matumizi, na hata yeye hakutaka.
Kasim uko ta ono ono. Markazi.
Wameweka mpira kwa Feba Espoir, umewekwa tena kwake Babylon, amecheza mpira mkubwa hapa kumtafuta Kasim. Kasim kama amekwenda kucheza ndivyo sivyo, amebakizwa chini na mchezaji hatari sana, amekwenda kumkumba na kumuingiza kwenye 18, ameujaza kwenye 18, amekosa mtu hapo, imejibiwa kwa kichwa na Matiel Mut, ameokoa, ameweka mpira tena kwake Salv, imechezwa tena hapa na kujazwa. Kasim controller wa ball amemzuilia Van Dijk na ball, ameangalia ni eneo gani kumtafuta mzaliwa Yambala, amecheza ndivyo sivyo, imefika tena kwake Yomba, ametendewa madhambi hapa na Simba.
Anza, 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 simama. Endelea mzaliwa, endelea mzaliwa.
Van Dijk
Kuelekea upande wa timu ya
amecheza mpira mkubwa hapa pembeni, umezuiliwa bila kufika penyewe sahihi, imegongwa nipe nikupe kwake Yaya Toure Abbas. Feba Espoir amegonga nipe nikupe. Yaya Toure amegonga mpira mzuri hapa kumtafuta Hari, mpira mkubwa pembeni hapa kwake Hari na ball, atakwenda kuweka mali wapi? Ali ameona eneo sahihi ni kujaza kwenye 18, lakini walinzi wa Asco wapo smart. Mpira ni wa kurushwa, faida kwa timu ya Feba Espoir.
Subiri tuone Matai amekabiliwa.
Mati amekwenda kurusha mpira kumtafuta Piscas, amegonga kachifua mtoto, amevisha mtu kanzu hapa. Ari amecheza ndivyo sivyo, mpira kwake nahodha Babylon, amejaza kwenye 18. Imekuwa ni off target. Kuweka mali wapi? Jafari alimtafuta Isaac, ameweka bridge, ameinua mpira na kugonga juu kwa juu, umejibiwa kwa kichwa naye Hari. Mpira ni mali ya Feba Espoir, wapinzani wapokonya mpira na kukumba kwake nambari 14, amegonga mpira mzuri hapa kumtafuta Espoir, lakini mali ilikuwa kama ni mtihani kwake Espoir na Mati alimzidi ujanja. Babylon amegonga mtu kumuonyesha kwamba nyumba ni kama control amezuiliwa na beki Kisiki. Isaac alikwenda kutoa mpira kwamba isiwe kesi wala tabu. Kuanzisha mpira Feba Espoir, Isaac amesafisha.
Fahari ya Asko
Mati amekwenda kucheza tena kwa kichwa, ukiwa juu kwa juu, unajibiwa tik taka. Espoir pia amegonga mpira mzuri sana hapa. Ni kwamba kwenye nafasi ya Feba hapo kati kama kuna kosekana mchezaji ambaye atastake, na ndio kitu ambacho kinawapa ugumu mpaka sasa hivi.
kweli Andai
Amekwenda kucheza ndivyo sivyo hapa nambari 14, kama alikuwa kujibatiza mpira huo kwenye mkono mwenyewe, na mpira ni mali ya Feba.
Endelea Kasimu, endelea Kasimu, endelea Kasimu.
Na
Sogea tumba, sogea kidogo, tumba, sogea kidogo.
Mandai Alianza
Ingia, ingia, ingia.
Wameweka mpira mkubwa hapa kumtafuta Piscas Isaac, yupo chini akiugulia maumivu hapa.
Nyama.
Golikipa Faraj
leo kuweka bombo hili
aliwaambia kwamba twende huko, twende tulisake tena lango la Feba, na umefika kwake Van Dijk.
Kwanza.
Ametamani kuvisha mtu kanzo hivi, lakini imekuwa ndio mpira.
Acha balo, rudia sasa Kasimu.
Amerusha mpira mzuri, amejibiwa na Kasim kwa kichwa.
Lucky Dube tena
Discuss, discuss.
Dube ameweka mali hapa kwake Simba.
Simba
Simba anaangalia na kuweka mpira wapi kwa Dube. Dube ameujaza kwenye 18 kulitafuta lango la Feba Espoir.
Lucky Dube
Senegal akipambana na Espoir, ni kama alikwenda kugongwa tu kidogo na mchezaji
tena kwa mchezo wa Shukuru Binos
Sasa ongezeka piskasi, ongezeka piskasi.
Espoir Jean R. Yaya Toure Abbas ameweka mpira mkubwa faster faster.
Piskasi tena kidogo.
Belenya
Blackman amecheza mpira mkubwa hapa juu kwa juu, amejibiwa naye Dube kwa kichwa. Imefika tena kwa nambari 10, amevishwa mtu hapa, anaangalia ya Kasimu, mpira umepitishwa kwa mkuu ya Kasimu Majalio, mpira umewekwa tena kwake Yomba, nambari 17 amekimbia kama farasi hivi, amekwenda kukutana na beki Kisiki Isaac, amebabatiza kiora Kasimu, wameujaza kwenye 18 za Allah, amejibiwa kwa kichwa Babylon. Wow! Inakuwa ni kama ndoto, tumaini ni mabano hivi kwenye upande wa Feba Espoir. Mama mzazi
ndivyo sivyo Samuel Mwangara spidi za kucheza huyu
mzaliwa Yambana na Bolo amejaribu kupita Simba, amekataa. Konka big defender. Imefika tena kwa nambari 17, mchezaji hatari winga maridadi, amepeleka mashambulio yake ya moto na kuweka mpira kwa mfungaji wa bao la kwanza kabisa. Amegonga mpira kumtafuta nambari 17 Kasimu, kwa mara nyingine ameokoa.
Zaliwa. Zaliwa ukabaji kwanza.
Mkubwa hapo amejibiwa na Yaya Toure Abbas kwa kichwa. Umefika tena kwake nambari 17, ameujaza na cross kumtafuta nambari 14 Jibu.
Mkwaja mali mzama fanya
Mpira ni mali ya Asko, ambapo wanakwenda kuzidi kupeperusha bendera yao kwa bao moja ambalo lilifungwa na Samuel nambari 7 Dube, amejeza tena kwake Yaya Toure Abbas na ball amechachafya mtu, kivumbi kinakwenda kuonekana, amekwenda kugongewa tena hapa, hatari.
kila nusu Lucky Dube Simba Yaya Toure
Van Dijk amegonga mpira kwa Yaya Toure, nipe nikupe Feba Espoir, utadhani ni Brazil hivi, wanajaminia ambao wamecheza ndivyo sivyo mpira.
wote physical
Tafsiri yake kwamba Asko na wao wameukumba mpira na wameanzisha safari yao tena. Nyamba kama waendi hivyo, wamegonga mpira mzuri hapa pembeni wakigombanisha hadi nambari 5 mgongoni kutoka Asko. Nani atakayekuwa wa kwanza kwenye mali? Ni jamani kupita, lakini Espoir kwenye umiliki wa ball amechop kwake Babylon. Salava kama kuzuia juu hivi na uwezo wa timu ya Feba Espoir alitamani kuweka kwenye nyavu za Feba, lakini mpira ukataa kuingia.
Discuss. Ambia nani? Ambia sasa rudie kupita tumalize.
Eritie Bailanya amecheza mpira mkubwa hapa kumtafuta Yomba nambari 17 akipambana na mlinzi namba 5, amemzidi ujanja. Mpira ni mali ya Feba Espoir, ametendewa madhambi, tafsiri ya mwamuzi
wenye
ni free kick. Tushuhudie nyuma ya free kick hiyo ni nani atakwenda kuadhibu timu ya Asko. Bila shaka ni nahodha Babylon Salva ndiye anakwenda kucheza mpira wa free kick.
Subiri tuone
Kama nyuma ya hiyo mpira kutakuwa ni kipi kinaweza kikatendeka, lakini mwalimu wa Feba naye akizidi kuwapa vijana wake majukumu ya kwamba Tunatakiwa tusikilize kile ambacho mimi nakwenda kuwaeleza ili tupate kwenda kupanguzwa machozi. Babylon amejaza kwenye 18, amejibiwa na nambari 5 mgongoni, mpira ni mali ya Asku. Nambari 17 Sini na ball amepeleka miali ya moto. Big defender Kasimu Waziri wa kuokoa amekwisha kuokoa kwa mara nyingine, ameanzisha mpira kwake Babylon nahodha na ball amechopu mpira huu mkubwa kumtafuta nani?
Twende mbele.
Simba
Ni Simba, amekwisha kumzidi ujanja kwa mara nyingine, imefika tena kwake namba 5, amegonga mpira mzuri tena Yaya Toure, ni kama alikuwa na kupushi tu hivi, mpira ni mali kwake Msenego, nipe nikupe. Braza and Sifa ameweka mpira tena kwake Matia Lumot, Lumot ameweka mpira kwake Ali, Ali ameweka kwake Piscas, Piscas kama ametendewa madhambi hivi, basi mali anayo, anapita watu kama msitu hivi. Yomba amekwenda kukutana na Simba, alimnyima nafasi ya kwenda kuingia katika 18. Samuel mfungaji wa bao yupo chini akigulia maumivu, nambari 17 Kushindi. Kashindi na ball amechachafya mtu wa kwanza hivi, nitafutie Kasimu alipopelekwa, bado ako na mali na anaangalia ni wapi pa kupeleka mpira huo, anayo anakwenda kupiga tama hivi, imefika kwake Spari jana, amegonga pasi nzuri, fantastic, imekuwa ni target.
Tumba, tumba.
Ameanza mpira kwake Msenego, Msenego na ball ameweka mpira mzuri hapa kumtafuta Arena ball, Ale amechopu mpira kumtafuta Babylon Salva, lakini bado hajakuwa katika kiwango kizuri sana. Imegongwa mpira ni hatari katika lango la Feba. Walinzi wa Feba walikuwa wamekwisha onekana kama mvua, lakini nambari 17 na yeye alikuwa amekwisha kuwa katika engo ya kuotea.
Toa kabisa, toa, toa. Angalia mpaka mkali huku nani. Ona, ona. Kasimu, Kasimu.
Nyuma ya mpira Heritier Bailanya, golikipa wa Feba Squad, unaweza ukapendelea kumuita Blackman Ashmanula, amechopu mpira mkubwa hapa kutafuta juu kwa juu, ni kwamba walikosa utulivu, mpira umefika tena kwake Mzaliwa, amegonga mpira kumtafuta Babylon.
Kasimu njia.
Kama unataka kumtafuna mtu hapa, hakwenda kushangilia, ni vazi la furaha linakwenda kuonekana katika uwanja wa Dion. Sasa ametafuna mtu hapa, matokeo yamekuwa ni 1-1. Babylon na wazo wa Feba Squad alifanya mambo yaliyo tofauti. Unaweza usiamini, taka usitake, Feba Squad kama na ndiye nahodha hoja namba 8 mgongoni, moja kati ya wachezaji hatari, ni wachezaji hatari, wachezaji mahiri, wachezaji wa muda wote. Mama mzazi Feba Squad, Feba Mkula mpira Asco kwenye miliki wa ball, wanacheza mpira kwake Samuel, mchezaji hatari, amekumbana na Kasimu big defender, na wamecheza mpira mzuri hapo pembeni, amejibu kwa kichwa Van Dijk ameokoa mpira ukiwa juu kwa juu kwenye 18, Msenego amejibu kwa kichwa na Samuel tena kwa mara nyingine anajaribu kutafuta lango la Feba.
Huyu.
Isaac akipambana vikali na Yomba ambaye alikuwa ni mshambuliaji hatari kutoka kwa timu ya
Kwetu Delta.
Mumbai. Ameweka mpira tena kwake Gib, ameweka mpira mkubwa hapa pembeni kumsaka nani, lakini mko ndani visivyo. Cheza mpira mkubwa hapa pembeni kumtafuta Yomba, amepiga tena kwake Pescas, amegawa hatari katika lango la Asku kwa mara nyingine tena. Mzaliwa Yambala, uwanja umekuwa kwenye vipimo ambavyo si rafiki pengine kwa upande wake. Tungekuwa katika uwanja ule wa Electro Stadium ni kwamba wangekuwa wameshafika. Mchezaji akiwa chini hapa anaugulia maumivu, mchezaji wa Asku alimpumba na kitu kadogo tu, lakini ni kama na Van Dijk amecheza mpira kwake Matie, Matie na Mo ameweka kwake Msenego, Msenego amechopa mpira mkubwa, amejibiwa kwa kifua. Piscas ameweka mpira kwake Mzaliwa Yambala, Mzaliwa amegonga hapa 50 kwa 50, Simba ameokoa kwenye umiliki wa ball, amefika tena kwake nambari 10 Samuel na ball, Samuel na ball amegonga kwake Espoir, Espoir amedanganya kidogo hivi na kuweka mpira kwake nambari 18 ameweka tena kwake Dube, Dube amegonga mpira nipe kukupe Asku, wanajidai kwa sasa hivi, amejaza kwenye 18 kulisaka Lango la Feba Senegal kataa mpira huo na kuondoa kabisa katika hatari.
Mama mbona mpira kama nani?
Jiba fundi wa kabumbu anageuza
Amegawa mpira ndivyo sivyo kumtafuta nani, Matero Moti amesimama imara na kugonga mpira kwake Ari.
Hari
Arina ball amegonga kwake Babylon Salv, amegonga mpira mzuri hapo, lakini mpira umekwenda ndivyo sivyo,
Sasa.
imekataa kwenda hizi
bado mpira humo na Simba na ball amegonga mpira kwake Jafar,
moja kwa moja. Isaac Bushiri
amegonga tena kwake Simba, amegonga mpira tena kwake
Sambia
kwako na ball, wanakwenda kurusha mpira mzuri hapa pembeni kwa
Mayundo fundi wa kabumbu Simba lake Dube Tanganyika Yusufu
amechopa mpira kwake Simba. Simba amegonga kwake Dube. Dube na ball amegonga mpira kumtafuta nambari 13, nambari 13 umefika kwake Espoir, kama anataka kupisha mtu kanzo hivi.
Inaisha. Sasa inaisha.
Bado Kasimu kama amezidia ujanja hivi. Double kick. Yupo chini hapo kwamba no penalty.
Zaliwa. Shamari. Zaliwa. Zaliwa.
Ni golki.
Njoni, njoni.
Cheza pembeni kule kumtafuta Van Dijk, Salva Munga
Kasa chini mwanangu.
Bado.
Kashindi
Ubo bujama ubo.
Bilos
Kichwa chako hatuoni hapa.
anatoka na mali, anakutana na baba mwenye nyumba ya Ture Piscas Mayundo, wanakukata umeme, anauchoma pembeni kule, lakini mipango sio matumizi.
Sasa. Je, hebu hapana Kamenu. Weka.
Jafari Cloud Password anayo mali na anamwanzia Isaac Bushiri Dragon Jambazi Simba.
Unaona tu utabiri wangu
Van Dijk, Piscas Matieno Kandila,
Gusa, gusa, gusa. Gusa, gusa.
baba mwenye nyumba, simamisha jua, weka cross kule, lakini wanapishana wote na gari la mshahara na zaliwa bara Simba Simba kwelikweli, lake Dube Tanganyika, cheza pembeni, lakini maji yamezidi unga na ugali unakuwa ni uji kwelikweli.
Zone, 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 zone. Zone. Hawabijui hawa, hawabijui wanachoka wewe, ameshachoka.
Kasim Salva
Anamsukuma kwanza, sio msukuma.
anapatwa na Skur,
Sasa wanapiga piga tu hapo, cheza.
cheza katikati ya uwanja, baba mwenye nyumba
Mbele mara moja.
Kasim, baba mwenye nyumba, cheza Samuel Yusuf Yahya ficha mali ile.
Tulia sasa. Sasa Salva mara moja tena Salva.
Munga anageuza uwanja, huyu ni fundi wa kabumbu brother, anawekea Shukuru Bilos, lakini mawasiliano kati ya Airtel na Halotel ya Asam Simba Van Dijk.
Kwetu mzaliwa fika. Mwache yake peke tulia tulia.
Piscas Mayundo poteza mali ya kuchezea faulu tayari na Yusufu Yahya mzaliwa
Mzaliwa, badilisha kwanza na hari, badilisha kwanza.
anaanza tayari pale Lucky Dube Diba.
Piga kabumbu wewe. Mzaliwa kwetu bana.
Ni mechi ya mafundi brother, lakini sio mafundi ujenzi. Cheza kule Senegal, anakataa Yusufu, baba mwenye nyumba akiwa na mali yake, usalama unakuwa umetosha tu.
Ukinyang'anya niko pale wewe.
Kehari cheza vizuri sana Samuel anapita na mali ile katikati, poso zinaonekana kweli kweli.
Hari tena unaasiste. Voilà.
Piscas Mayundo
Twende pale. Twende twende, Jomba, sogea Jomba.
anacheza Simba na
Barua mtu lakini refa barua mtu.
mpira utakuwa Lucky Dube Shuka Kashindi, maridadi sana Lupaso tunaishuhudia Sambia Kashindi, cheza vizuri sana Yaya Toure amewini ball.
Attention, attention, attention. Milieu. Milieu. Voilà. Bien Jomba, merci.
No foul. Cheza hari. Subiri tuone.
Ule anakuwa vedete ule.
Jomba anakutana na Isaac Bushiri. Angongo kweli kweli. Zambia
Macho yako pale.
cheza mali nje na itakuwa ni ya kurusha. Mali na dunda ile anaokoa tayari Munga. Giba fundi lakini sio fundi ujenzi. Samuel Yusuf Yahya maridadi sana. Mwekea Samuel kwa njia ya kupita lakini Mathieu Mosi amemfanyia ulinzi wa kutosha.
Oh, tu jiba alo hii.
Cheza vizuri sana Mathieu. Mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha hatari kwa faida ya timu ya Asku. Samuel ageuza uwanja huku.
Hawa kwanza piga mpira hivi.
Subiri tuone Asa Van Dijk.
Fika fika sasa omba.
Alibana Sungura Kasima.
Sawa, sasa somba somba. Sogea.
Munga ya Mungu.
Sogea, Ari yuko na nani Ari?
Cheza vizuri sana Lucky Dube Tanganyika.
Fika, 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 fika. Fika vala.
Jaribu kupanda mali lakini fundi wa kabumbu akizuia tu watu wanapata shida.
Anapiga huyu pupu, anapiga pupu.
Anaucheza katikati, foul.
Angalia marefari, angalia. Ari. Uko na kaba, watu wanakwambia kama kuna kaba kwanza.
Pasi ya 14 mgongoni, kijana mdogo, maarifa ya kutosha, anachezewa faul na Samba Captain Fantastic wa timu ya Feba Espoir, na tayari kipenga cha moto kinalia kikiashiria kwamba